Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
You can be seated in the presence of God.
Unaweza ukaketi kwa tabasamu kwa uwepo wa Mungu.
Now, I want to speak about this morning
Ninaweza kunena asubuhi ya leo
activating covenant promises
kuchochea ahadi za agano
to give birth to your redemption in times of adversity.
ikaweze kuzaa ukombozi wako wakati wa shida.
Activating covenant promises
Kuweza kuchochea ahadi za agano
to birth your redemption
ili ikazae ukombozi wako
in times of adversity,
katika nyakati za shida,
in difficult times,
katika nyakati ngumu,
in times where everything looks like is falling apart.
wakati kila kitu kinakaa kana kwamba kinaenda mrama.
Each one of us, in one way or another,
Kila mmoja wetu kwa njia moja au nyingine
you will always find yourself in spaces that are difficult to navigate.
unajipata mahali ambapo ni pagumu kupita.
You will find yourself in times, in seasons that are full of pain and full of tears even upon your life.
Utajipata katika nyakati na majira ambayo yamejaa uchungu na machozi katika maisha yako.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
And it is such a time that you need to remember that all is not lost.
Na ni katika nyakati hizo ambapo unafaa kukumbuka ya kwamba yote hayajapotea.
There is something you can do,
Kuna kitu unaweza kutenda
even in times of mourning, in times of crying,
hata wakati wa maombolezo na wakati wa kilio,
in times of going through that pain.
wakati wa kupitia uchungu huo,
But there are promises in a covenant
ya kwamba kuna ahadi katika agano
that you can activate in such a time and moment
ambayo unaweza kuchochea katika nyakati hizo
to give birth to a new redemption,
ili ikaweze kuzaa ukombozi mpya,
to give birth to a new season,
ikaweze kuzaa majira mapya, ikafungue mlango mpya juu ya maisha yako.
to open a new door upon your life. Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
You need to understand that you are a child of a promise of God.
Unafaa kufahamu ya kwamba wewe ni mwana wa ahadi ya Mungu,
And God prepared your redemption.
na Mungu alikuandaa ukombozi wako.
God prepared solutions before you can go through what you have gone through today.
Mungu aliandaa suluhisho kabla hujapitia yale mambo unayopitia sasa.
Whatever has happened could happen.
Kile ambacho kimetendeka kimetendeka.
God prepared the way.
Mungu alitengeneza njia.
And that's why the Bible says in First Nahum, verse number 3,
Ndiposa Biblia inasema katika Nahumu 1:3
that I have my way in the whirlwind.
na kwamba niko na njia yangu katika upepo wa kisulisuli.
I have my ways in the whirlwind.
Nitafanya njia katika upepo wa kisulisuli.
I have my ways in the whirlwind.
Ninafanya njia katika upepo wa kisulisuli.
Even when you find yourself in a whirlwind situation,
Hata unapojipata katika upepo wa kisulisuli,
don't begin to imagine how the whirlwind will carry you away.
usianze kufikiria jinsi kisulisuli kinaenda kubeba.
Don't imagine how the storm will drive you away.
Usianze kufikiria jinsi gharika inaenda kubeba.
The problem with us is most of the time, when we are between a rock and a hard place,
Shida na sisi ni kila wakati, wakati tuko kati ya mwamba na eneo gumu,
we imagine on the worst case scenario.
tunafikiria ile hali iliyo mbaya zaidi.
But I want to tell you, there is a God who knew that there will be storms in life, who knew that there will be whirlwinds in life, and having foreknew that, the Bible says he prepared a way in that whirlwind.
Lakini nataka nikwambie kuna Mungu ambaye alijua kutakuwa na dhoruba katika maisha, ambaye alijua kutakuwa na kisulisuli katika maisha. Na kabla amejua hilo, Biblia inasema alitengeneza njia katika kisulisuli.
Your prayer as an individual is to pray to be steady, is to pray to have a sober mind.
Maombi yako kama mtu binafsi ni kuomba kuwa thabiti, ni kuomba kuwa na akili timamu.
But in times of storms and whirlwinds, in times of pain and going through a lot of things,
Wakati wa dhoruba na kisulisuli, wakati wa uchungu na kupitia mambo mengi,
you can still be sober to see the way of the Lord.
unabakia kuwa na akili timamu, kuona njia ya Bwana.
You can still be steadfast.
Utaendelea kuwa thabiti, utabakia umesimama
You can still stand and see the way of the Lord.
na kuona njia ya Bwana, kwa sababu njia ya Bwana ni njia ya kutoka kwa maisha yako, kwako wewe binafsi, kwa watoto wako na kizazi chako.
Because the way of the Lord is the way out for your life, for yourself, for your children, and your generation. Is somebody listening to me?
Je, mtu ananisikiliza?
So you need to understand, you can activate the covenant
Unafaa kufahamu, unaweza chochea agano, ahadi.
promises. The covenant of God carries promises that you can use in times of adversity to birth a new redemption,
Kwa ahadi ya Mungu, kwa agano ya Mungu imebeba ahadi ambayo unaweza tumia katika nyakati za shida ili ukaweze kuzaa ukombozi mpya, ukaweze kuzaa ukombozi mpya hata juu ya maisha yako.
to give birth to a new redemption, even upon your life. Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Ninasema haleluya.
I say hallelujah.
Ninasema haleluya.
You need to know
Unaistahili kutambua
before you found yourself in the place where you are,
kabla hujajikuta mahali ambapo upo
that God prepared a way out
ya kwamba Mungu aliandaa njia ya kutoka
for you beforehand.
kwako kabla haijatukia.
And that's why the Bible says Jesus is the Lamb of God
Na ndiposa Biblia inasema Yesu ni mwanakondoo wa Mungu
that was slain before the foundations of the world.
ambaye aliwekwa kabla ya kutengenezwa kwa misingi ya ulimwengu.
In other words, God foreknew you.
Kwa maneno mengine, Mungu alikujua.
God prepared
Mungu aliandaa
to handle you.
ili kuweza kukushughulikia.
The heavens was prepared
Mbingu iliweza kujiandaa
to handle your sin moments.
kukushughulikia hali hizo.
That's why the Bible says God foreknew the sin of man and he prepared the redemption.
Ndiposa Biblia inasema Mungu alijua kabla dhambi ya mwanadamu na akaweza kuandaa ukombozi.
That's why the Bible says Jesus is the Lamb of God that was slain before the foundations of the world were laid.
Ndiposa Biblia inasema Yesu ni mwana kondoo wa Mungu ambaye alitolewa kabla ya misingi ya ulimwengu.
And any other situation in life,
Na hali iwayo ingine yoyote katika maisha,
be confident in this.
kuwa na ujasiri katika hili,
Find confidence in this.
kapate ujasiri katika hili.
Face the enemy and declare unto him,
Kumbana ana kwa ana na adui ni umwambie
before you could do what you could do, before you did what you could have done in my life, Jehovah my God, Jesus my Lord and Savior, as a way in this storm, as a way in this storm, as a way in this whirlwind.
kabla hujatenda kile ambacho umetenda, kabla utende kile ambacho umetenda katika maisha yangu. Yehova Mungu wangu, Yesu mkombozi na Bwana wangu, ana njia katika dhoruba hii. Ametengeneza njia katika dhoruba hii. Ametengeneza njia katika kisulisuli hii.
And my work is very simple, is to see the way of the Lord,
Na kazi yangu ni rahisi sana, ni kuona njia ya Mungu,
is to find him that took away the sin of the world,
ni kumpata yeye aliyeondoa dhambi za ulimwengu.
is to find him that was slain from beginning, but can cleanse me from every, every sinful ways.
Yeye ni kumpata yeye ambaye alitolewa kuanzia mwanzo, aweze kunitoa katika kila njia ya dhambi.
So there is a promise in the covenant
Kwa hivyo kuna ahadi katika agano
for your blessing.
kwa ajili ya baraka zako.
The plan of the enemy is for you to feel hopeless.
Mpango wa adui ni wewe ujihisi kukosa tumaini.
The plan of the enemy is to bring you to a point of despair.
Kazi ya adui ni kukuleta mahali utahisi hauna msaada.
The plan of the enemy is to bring you to a place where you begin to lose your faith.
Mpango wa adui ni kukuleta mahali ambapo utaanza kupoteza imani.
Is to bring you to a place where you begin to feel Forgotten and forsaken.
Ni kukuweka mahali utaanza kuhisi umesahaulika.
But hear me, child of God.
Lakini nisikilize mwana wa Mungu.
Learn to stand firm.
Jifundishe kusimama thabiti.
Learn to stand strong.
Jifundishe kusimama na nguvu.
You can still redeem yourself.
Bado unaweza ukajikomboa.
I say you can still birth a new redemption.
Bado unaweza ukazaa ukombozi mpya.
You can birth something new.
Unaweza ukachochea kitu kipya.
You can give birth to something new.
Unaweza ukazaa kitu kipya.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
You will not finish according to where you are.
Hautamalizia kulingana na mahali ulipo.
You will not, your life is not dictated by what is happening in your life.
Maisha yako hayaongozi na kile ambacho kinatukia katika maisha yako.
Now, the Bible speaks about Mephibosheth.
Wakati Biblia inaongea kuhusu Mephibosheth,
Mephibosheth found himself lame and in a house of somebody who was not even a relative.
Mephibosheth alijipata akiwa na ulemavu katika mikono ya mtu ambaye hakuwa wa jamii yake.
According to 2 Samuel chapter number 4,
Kulingana na Samueli wa pili mlango wa 4,
from verse number 4,
kuanzia mlango wa 9 kuanzia mstari wa 4, kuliko kwa wakati wa nyakati za vita,
during the days of battle, and the nurse that was carrying Mephibosheth were running away after Saul was killed and Jonathan was killed.
Yule muuguzi ambaye alikuwa amembeba Mephibosheth baada ya Saulo kuuawa na Yonathani kuuawa,
The Bible says him that was carrying Mephibosheth dropped him, and by that falling up alone, he became a cripple.
Biblia inasema yeye muuguzi ambaye alimbeba Mephibosheth alipokuwa anakimbia alianguka na kupitia njia hiyo akapata ulemavu.
He was not only in a place where he depended on the mercies of people,
Hakuwa tu mahali ambapo alitegemea msaada ama rehema za watu,
but by the happens of life,
lakini kulingana na matukio ya maisha
he found himself not only lame,
hakujipata tu akiwa mlemavu,
but he had to depend on people to eat.
lakini pia alitegemea watu ili akaweze kula.
He had to depend on the mercies of people for his daily life and living.
Aliweza kutegemea rehema za watu kwa ajili ya maisha yake ya kila siku.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
But there is something that had happened, I believe, before Mephibosheth was born.
Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kimetendeka, ninaamini kabla Mephibosheth hajazaliwa.
Because the Bible says when Mephibosheth was being dropped and became a cripple in 2 Samuel chapter number 4,
Biblia inasema wakati Mephibosheth aliangushwa na kufanywa mlemavu katika Samueli wa pili mlango wa 4,
maybe he knew or he did not know.
labda aliweza kutambua ama hakujua.
Maybe he had not known
Labda aliweza kujua,
that there are things actually he had not known, because a child of 5 years,
labda kuna mambo hakuweza kutambua kwa sababu mtoto wa miaka 5,
there are things that he cannot understand.
kuna mambo hayawezi kufahamu.
There are things they cannot comprehend.
Kuna mambo hawawezi wakaelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
But before he was born, or before he became of an age, or before what befell him happened,
Lakini kabla hajazaliwa ama kabla hajafikia ule umri ama kabla yale ya kumtendekea yalimtendekea,
there was a covenant that was done between Jonathan and David.
kuna agano ambalo lilitendeka kati ya Yonathani na Daudi.
1 Samuel chapter number 20.
Samueli wa kwanza mlango wa 20.
1 Samuel chapter number 20.
Samueli wa kwanza mlango wa 20.
I can ask Mercy to read verse number 11 to verse number 16.
Samueli wa kwanza mlango wa 20, 11 mpaka 16. Yonathani akamwambia Daudi, twende zetu nje shambani. Wakatoka wote wawili wakaenda mashambani. Naye Yonathani akamwambia Daudi, Bwana, Mungu wa Israeli na awe shahidi, nitakapokuwa nimekwisha kumuuliza baba yangu, kama wakati huu kesho au siku ya tatu, angalia, kama liko neno jema la kumfaa Daudi, je, nisikupelekee habari na kukufunulia neno hili? Bwana anitende mimi Yonathani hivyo na kuzidi, ikiwa yampendeza baba yangu kukutenda mabaya, nisipokufunulia haya na kukupeleka uende zako kwa amani. Na Bwana awe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na baba yangu, nawe utanionyesha fadhili za Bwana ili nimsifu, si wakati huu tu maadamu mimi ni hai, lakini pamoja na hayo hata jamaa yangu pia. Hutawaondolea kabisa fadhili zako, la hata wakati ule Bwana atakapokuwa amewaondoa kabisa adui za Daudi wote pia katika uso wa nchi. Basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi, akasema, Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zake Daudi.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
So what is happening on 2 Samuel chapter number 9?
Nini kinatendeka katika Samueli wa pili 9?
I say what is happening in chapter 9 of 2 Samuel
Ninasema nini kinatendeka katika Samueli wa pili mlango wa 9?
is the work of this covenant.
Ni kazi ya agano hili.
Mephibosheth did not know.
Mefiboshethi hakujua,
He was suffering in Lodebar.
alikuwa anateseka kule Lodibar,
Yet there was a covenant
na hapo kulikuwa na agano
that was established before.
ambayo liliwekwa kabla yake.
There was a covenant which was established even before he became a cripple.
Kulikuwa na agano ambayo lilikuwa limewekwa hata yeye kabla ya kufanyika mlemavu.
I came to declare to somebody today, there is a promise, there is a covenant that is there for you, that is carrying your miracle.
Nimekuja kumtangazia mtu asubuhi ya leo, kuna ahadi, kuna agano ambayo iko hapa kwa ajili yako, ambayo imebeba muujiza wako.
May you pray for it to be activated.
Wacha ukaombe ikaweze kuchochea.
I say there is a covenant that should address your situation even of today.
Ninasema kuna agano ambayo inaweza shughulikia hali yako hata sasa.
There is a covenant.
Kuna agano,
There is a promise that was established for such a time like this, for the purposes of your life.
kuna ahadi ambayo iliwekwa kwa ajili ya nyakati kama hizi, kwa makusudi ya maisha yako.
May that covenant seek activation in the name of Jesus.
Wacha agano hiyo ikaweze kutafuta uchochezi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Jonathan knew
Yonathani alijua
a time will come.
wakati ungewadia,
I may not be there.
ninaweza nisikuwepo,
Let me sow a covenant.
lakini niweke agano.
Let me sow a seed.
Wacha nikaweke mbegu.
And parents who are here, learn to sow covenant seeds.
Na wazazi walio mahali hapa, jifundishe kuweka mbegu za agano.
Learn to sow covenant seeds.
Jifundishe kuweka mbegu za agano hata kwa ajili ya watoto wako.
Even for your children. Learn to sow covenant prayers.
Jifundishe kuweka maombi ya agano.
Learn to fast for covenant.
Jifundishe kufunga kwa ajili ya agano.
Learn to do covenant fasting.
Jifundishe kufanya fungo la agano.
One day, that covenant will bring redemption, will bring help to your children when you are not there.
Siku moja hiyo agano italeta ukombozi, italeta msaada kwa watoto wako wakati hautakuwepo.
Jonathan, he knew.
Yonathani alijua
Don't just live your life for yourself only.
usiishi tu maisha yako kwako mwenyewe tu.
When God looks at you,
Wakati Mungu anapokutazama,
He looks at you together with your generation.
anakutazama pamoja na kizazi chako,
He looks at you together with your children.
anakutazama pamoja na watoto wako,
He looks at you together with your household.
anakutazama pamoja na nyumba yako,
He looks at you together with your grouping.
anakutazama pamoja na mahusiano yako.
Jonathan saw the covenant.
Yonathani aliona ile agano, alipanda ile agano.
Alipanda, aliweka agano, akaingia kwa agano.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
And that covenant brought out the son from a place of despair, saved the son from a place of suffering, restored the land of the grandfather,
Na hiyo agano ikaleta ule mwana kutoka mahali pa uchochole, ikamkomboa mtoto kutoka mahali pa mateso, ikaweza kurejesha shamba ya wale mababu,
restored the wealth of the grandfather, restored the blessings of the family
ikaweza kurejesha mali ya mababu, ikaweza kurejesha baraka za familia
to Mephibosheth.
kwake Mefiboshethi.
He thought everything is gone.
Alifikiria kila kitu kimekwisha.
He thought, I've lost everything.
Alidhani ya kwamba amepoteza kila kitu.
He thought, I have no hope.
Alidhani ya kwamba sina tumaini tena, mimi ni mlemavu,
I am a lame person. I will forever depend on charity.
milele nitategemea msaada.
But when he was thinking like that, when he had gone to Lodebar, you know, Lodebar is like a rural place.
Wakati alipokuwa anafikiria hivyo, wakati alikuwa ameenda Lodibari, unajua ni mahali kama pale mashinani kule nyumbani.
You know, when things are difficult,
Wakati mambo yalikuwa magumu,
when people talk about cutting costs,
wakati watu wanataka kukata mahusiano,
you go to cheap houses, you go to a place where you can find food cheaply.
unaenda mahali ambapo unaweza pata chakula kwa bei nafuu.
You go to a place where you don't have to spend much,
Unaenda mahali ambapo hautagharamika hela mingi,
but you will live anyway.
lakini utaishi.
He was in such moments.
Alikuwa katika nyakati kama hizo,
But what he did not know,
lakini kile ambacho hakutambua
before what happened could happen,
kabla kile kilitukia hakijatukia, baba yake
his father had sowed a covenant.
alikuwa amepanda agano,
He had made a covenant.
alikuwa ametengeneza agano.
And that covenant, when David came to be the king, when David became the king, that covenant did not allow him to sleep.
Na hiyo agano, wakati Daudi alifanyika mfalme, wakati Daudi alifanyika mfalme, agano hiyo
That covenant could not give him rest.
haikumruhusu akaweza kupata usingizi. Agano hilo haikumwacha akapumua, haikumwacha akapumzike.
Could not give him rest. Because this is what the covenant says.
Na kwa sababu hivi ndivyo agano ilisema,
You will not cut away kindness
hautaweza kuondoa fadhili
from my family.
kutoka kwa jamii yangu.
You will remember
Utakumbuka
kindness.
fadhili, utaweza kuonyesha fadhili kwa jamii yangu.
Show kindness to my family. And that's why the Bible says when immediately David became the king,
Ndiposa Biblia inasema punde tu Daudi alipofanyika mfalme, agano hilo
that covenant pulled the resources, pulled the promises.
ikaweza kuvutia rasilimali, inaweza kuvutia ahadi.
Hallelujah.
Haleluya!
That covenant got hold of David, stirred up David, that now there is a covenant you entered with Jonathan.
Agano hiyo ikaweza kumshikilia Daudi, ikamchochea Daudi ya kwamba sasa kuna agano uliingia na Yonathani, sasa ni wakati, sasa ni wakati, sasa ni wakati ya kuweza kutimiza.
It's now time. It's now time. It's now time to fulfill it. Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
I came to tell somebody, don't give up.
Nimekuja kumwambia mtu usikate tamaa, kuna agano kwa ukombozi wako.
There is a covenant for your redemption. I say there is a covenant that carries your elevation.
Ninasema kuna agano ambayo imebeba kuinuliwa kwako.
There is a covenant that is carrying your restoration.
Kuna agano ambayo inabeba kurejeshwa kwako.
There is a covenant that carries a new birth upon your life.
Kuna agano ambayo inabeba uzao mpya juu ya maisha yako.
There is a covenant that is carrying a new chapter even upon your life.
Kuna agano ambayo imebeba kifungo kipya hata juu ya maisha yako.
There is a covenant that will open a new door even upon your life.
Kuna agano ambayo itafungua mlango mpya hata juu ya maisha yako.
When Mephibosheth was in Lodebar,
Wakati Mefiboshethi alikuwa kule Lodibari, ile agano
the covenant made the king send men to get hold of him.
ilisababisha mfalme akatume watu wakaweze kumchukua
And they brought him.
na akaweza kumleta.
And this is what the King David told Mephibosheth.
Na hivi ndivyo mfalme Daudi alimwambia Mefiboshethi,
I will restore.
mimi nitarejesha,
Do not fear.
Usiogope,
I will surely show you kindness.
mimi hakika nitakuonyesha wema
For Jonathan's your father's sake,
kwa ajili ya Yonathani baba yako.
I will restore to you
Nitakurejeshea
all the land, all the land, all the land of Saul your grandfather.
mashamba yote, mashamba yote, mashamba yote ya babu yako Sauli.
And not only that, you'll eat and under my table.
Na si hiyo tu, utaweza kula mezani kwangu.
You will eat on my table.
Utaweza kula mezani kwangu.
You will eat the food of the king.
Utaweza kula chakula cha mfalme.
That was a complete restoration.
Hiyo ulikuwa ni urejesho ambao ulikuwa timilifu.
May the grace of God that brings restoration, may the grace of God that activates kingdom covenants,
Wacha neema ya Bwana inayoleta urejesho. Wacha neema ya Mungu ambayo inachochea ahadi za kifalme
locate somebody today in the name of Jesus.
ikaweza kumpata mtu leo kwa jina la Yesu.
May you find your way out on every situation.
Wacha ukapate njia ya kutoka katika kila hali.
And may the Lord begin to show you kindness.
Wacha Mungu akaanze kuonyesha fadhili.
And Mephibosheth was restored.
Na Mefiboshethi aliweza kurejeshwa.
Mephibosheth was restored.
Mefiboshethi aliweza kurejeshwa.
Today, in the name of Jesus, I came to declare to you, in times and in seasons of adversity,
Leo hii kwa jina la Yesu nimekuja kutangaza kwako, katika nyakati na majira za shida, usikate tamaa.
don't give up. You can see the light of day again.
Unaweza kuona nuru hapo mbele.
You can rise up and live again.
Unaweza kuinuka na ukaishi tena.
The Bible and the kingdom of God,
Biblia na ufalme wa Mungu,
the faith that we have, for the Bible says we are not of the kind
imani ambayo tunayo. Kwa sababu Biblia inasema sisi si wale wapita
that look back and are destroyed,
ambao wanaangalia nyuma na kuangamia,
but them that remain steadfast until we receive our salvation.
lakini wale wabakio thabiti mpaka tukaweze kupokea wokovu wetu.
May you find the grace to sit down, to be established, to be peaceful until you see the hand of God of redemption
Ukapate neema kuketi chini, kuweza kuwekwa, kuweza kupata amani mpaka ukaone mkono wa Mungu wa ukombozi ukiwa unakuja juu ya maisha yako.
coming upon your life. Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
That's why you find men like David.
Ndiposa unapata watu kama Daudi
They will come up and declare,
watakuja na kutangaza,
though I walk in the valley of death, valleys of the shadow of death, I will fear no evil.
iwapo ninatembea katika bonde la uvuli ya mauti, bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa maovu,
I will not die there.
sitakufa hapo.
Though I walk through.
Hata kama nitapitia.
I came to tell somebody, don't give up.
Nimekuja kumwambia mtu usikate tamaa,
Find the grace to walk through.
kapate neema ya kupitia.
There is a covenant that will make everything beautiful
Kuna agano ambacho kitafanya kila kitu kiweze kupendeza katika wakati wake.
in its time. Somebody say amen.
Mungu, mtu aseme amina na mtu aseme amina.
Somebody say amen. So how do you anchor yourself in times of adversity?
Je, unaweza kutia aje nanga yako dhabiti wakati wa shida?
You can ask me, Pastor, how do I remain calm?
Unaweza ukaniuliza, mchungaji, ninaweza bakia aje nimetulia?
How do I ensure that I don't succumb to my condition and my situation?
Nitaweza hakikisha vipi ya kwamba nisiweze kuangamia katika hali yangu?
In 2 Timothy chapter number 1 verse 7,
Katika Timotheo wa pili 1:7,
can I have it on the... You need to know how to anchor yourself.
unahitaji kujua jinsi ya kuweka nanga.
2 Timothy 1:7.
Timotheo wa pili 1:7.
It says, for we did not receive the spirit. What is happening to the screens? For God has not given us, number one, the spirit of fear,
Maana Mungu hakutupa roho ya woga,
but the spirit of power
bali ya nguvu
and of love and of a sound mind.
na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
For God did not give us the spirit of fear,
Kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga,
but the spirit of power and of love and of a sound mind.
bali roho ya nguvu na Na ya upendo na moyo wa kiasi.
How do you anchor yourself?
Je, unatia aje nanga?
How do you establish yourself like Job?
Je, unaweza kujiweka aje kama Ayubu?
The Bible says Job did not waver in unbelief.
Biblia inasema Ayubu hakusukasuka katika kukosa imani.
He was steadfastly strong in God.
Alibakia akiwa na nguvu na dhabiti katika Mungu.
And so the Bible is saying, number one,
Kwa hivyo Biblia inasema kwanza,
God has given us the spirit that drives out fear.
Mungu ametupa roho ambayo inaondoa uoga.
One of the plans of the enemy,
Mojawapo ya mipango ya adui,
one of the weapons that unfavorable situations try to bring is the spirit of fear.
mojawapo ya hali ambazo hazikubaliani nasi inaleta ni uoga.
How does pain continue to persist in your life?
Je, uchungu unaendeleaje kuwa katika maisha yako?
Number one thing, number one weapon that the enemy uses is fear.
Silaha moja adui anatumia ni uoga.
But one thing happens into our life,
Na kitu moja inatendeka katika maisha yetu,
that the Spirit of Christ, we received the Spirit of Christ when we got born again, when we received Jesus into our life to be Lord and Savior,
ya kwamba Roho wa Kristo, tunapokea Roho wa Kristo wakati tulipozaliwa upya, wakati tulimpokea Yesu katika maisha yetu akawe Mwokozi,
we received the Spirit that cushions us against any fear.
tulipokea Roho ambaye anatulinda kutokana na uoga wowote.
The Spirit that drives away fear
Roho ambaye anaondoa uoga
out of our lives, out of our spirits.
kutoka kwa maisha yetu, kutoka kwa roho zetu.
We receive also a spirit of power.
Na pia tulipokea roho wa nguvu.
When we talk about power, we talk about enablement.
Wakati tunanena kuhusu nguvu, tunaongea kuhusu kuwezeshwa.
This Spirit of God will give you enablement, will energize your faith to wait upon God.
Huyu Roho wa Mungu atakupa kuwezeshwa, atatia nguvu imani yako kumngojea Mungu,
Because sometimes redemption
kwa sababu wakati mwingine ukombozi ni jambo la kuendelea, ni jambo la kuendelea.
is a process. It's a process. I say redemption is a process.
Ninasema ukombozi ni jambo la kuendelea, ni muujiza, ni jambo la kuendelea, ni baraka, ni kuendelea.
A miracle is a process. A blessing is a process. A new door is a process.
Mlango mpya ni jambo la kuendelea.
Are you listening to me?
Je, unanisikiliza?
So you need the Spirit that will give you power to withstand.
Unahitaji Roho ambaye atakupa nguvu ili ukaweze kudhibiti,
Power to stand,
nguvu za kusimama ukiwa unamngojea Mungu,
waiting upon God. For the Bible says, them that wait upon God,
kwa sababu Biblia inasema wamngojea Bwana
they shall renew their strength.
wataweza kupata nguvu mpya,
They shall renew their strength.
wataweza kupata nguvu mpya.
Even young men can faint,
Hata wa vijana wanaweza wakakosa nguvu, lakini wale wanamngojea Bwana
but them that wait upon God. Now, in that moment of waiting,
katika ile hali ya kungojea
there is perseverance.
kuna kuvumilia.
Now, the Spirit of God
Na sasa Roho wa Mungu
will help you to persevere.
atakusaidia kuvumilia.
The Spirit of God, by the power in the Spirit of God.
Roho wa Mungu kupitia kwa nguvu katika Roho wa Mungu.
When the Bible talks about power,
Wakati Biblia inaongea kuhusu nguvu,
now, this is what power does.
hivi ndivyo nguvu inafanya.
Power protects.
Nguvu inalinda.
Now, one thing that God told the devil,
Kitu moja Mungu alimwambia adui,
I give Job over to you.
ninampa Ayubu kwako,
I give the life and everything that he has upon Job.
ninakupa maisha na kila kitu alicho nacho.
But he told the devil,
Lakini akamwambia adui,
there is a line
kuna mstari
you can't cross.
Hauwezi vuka.
Don't touch his soul.
Usiguze nafsi yake.
Don't touch his life.
Usiguze maisha yake.
That is what the power of God does.
Hivi ndivyo nguvu za Mungu zinafanya.
You will be crying, but the power preserves you.
Utakuwa unalia, lakini nguvu inaweza kukuhifadhi.
You will feel the pain, but the spirit that gives power
Utahisi uchungu, lakini roho anayepeana nguvu ataweza kukushikilia.
will hold you together. The spirit of power will sustain you through those moments, through the difficult spaces.
Roho wa nguvu atakuhifadhi katika nyakati hizo, kupitia hizo nyakati ngumu.
The spirit of power will sustain you there in the name of Jesus.
Roho wa nguvu ataweza kukudumisha kwa jina la Yesu.
And he says the spirit of love.
Anasema roho wa upendo.
A person that is full of love,
Wajua mtu aliyejaa upendo,
love causes your heart not to be vengeful.
upendo inasababisha moyo wako usitake kulipiza kisasi.
Love causes your heart not to be resentful.
Upendo inasababisha moyo wako usiwe na hasira.
Love causes your heart to continue trusting on God.
Upendo inasababisha moyo wako kuendelea kumtumainia Mungu.
What kept Job trusting God?
Kile kilimweka Ayubu akibakia anamtumainia Mungu.
Actually, he said, even if the Lord slays me,
Alisema hata kama Mungu ataniua,
I will still, si ataniua, atanichinja.
hata kama Mungu atanichinja,
I will still believe in him.
bado nitamtumainia,
I will still believe in him.
bado nitamwamini.
The spirit of love
Roho wa upendo
keeps you connected to your relationship with God.
inakuweka ukiwa umeshikana na mahusiano yako katika Mungu.
Brings the love of God to be alive in your life.
Inafanya upendo wa Mungu kuwa hai katika maisha yako.
That is how we anchor ourselves in times of adversity.
Hivyo ndivyo tunajitia nanga katika wakati wa shida.
That God did not give us the spirit of fear,
Ya kwamba Mungu hakutupa roho wa uoga,
but he gave us the spirit of power.
lakini alitupa roho wa nguvu.
He gave us the spirit of power and love.
Alitupa roho wa nguvu na wa upendo.
And the spirit, finally, the Bible says, and the spirit of sound mind.
Na hatimaye roho, Biblia inasema, na roho wa moyo wa kiasi.
Let me tell you.
Wacha nikueleze.
Si kiasi. Sound mind.
Akili timamu.
Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. It's good to be careful with the words. The spirit of sound mind.
Akili timamu.
In other words,
Kwa mambo mengine,
how does somebody give up?
mtu anakata tamaa kivipi?
When you lose the ability of having a sound mind.
Wakati unapoteza uwezo wa kuwa na akili timamu.
When you cannot have a sound mind,
Wakati hauwezi kuwa na akili timamu,
you need another miracle
unahitaji muujiza mwingine
to restore your mind
kuweza kurejesha akili zako
to a status of being sound.
katika hali ya kuwa timamu
Before now you all receive a new blessing of redemption.
kabla haujapokea baraka mpya za ukombozi.
So the Spirit of God, how do we anchor ourselves in God and remain steadfast in times of adversity?
Je, tunaweka aje nanga katika Mungu na tunabakia aje thabiti wakati wa shida?
Is continuously having a stable mind,
Ni kuendelea kuwa na akili thabiti
irrespective of what is happening.
licha ya mambo yanayotukia.
If you can have a sound mind that comes by, not by the power of man,
Ikiwa utakuwa na akili timamu ambayo haiji kwa nguvu za mwanadamu,
but the sound of mind that comes by the Spirit of God,
lakini akili timamu zinazokuja na Roho wa Mungu,
you can withstand any storm of life.
unaweza simama na kushinda kila dhoruba.
You can withstand any difficult situation.
Unaweza shinda kila hali ngumu.
You can withstand any battle of life.
Unaweza shinda kila vita vya maisha.
You can withstand any any storm that may come your way.
Unaweza shinda kila dhoruba ambayo itakuja katika njia yako.
My prayer for you in the name of Jesus, may you remain steadfast.
Ombi langu kwako kwa jina la Yesu, ukabakie ukiwa umesimama, ukawe na akili timamu
May you have a sound mind, irrespective of whatever happened.
licha ya kile ambacho kinatendeka.
May you receive the Spirit of God.
Ukapokea Roho wa Mungu.
May God always release upon you His Spirit to give you anchorage
Wacha Mungu kila wakati akaachilie kwako roho wa kukupa msingi
in Him, to always have a sound mind.
ndani mwake, ili kila wakati ukuwe na akili timamu.
A sound mind, a man or a woman as a sound man, he will be stable in all their decisions.
Yule mwanamke au mwanaume aliye na akili timamu atakuwa dhabiti katika maamuzi yake yote.
When do people make wrong choices in life?
Je, ni wapi watu wanafanya machaguo iliyo mbaya katika maisha?
When do people make wrong decisions in life?
Je, ni wakati gani watu wanafanya maamuzi yasiyofaa katika maisha?
Is the times when you lose your status of sound mind.
Ni wakati unapoteza akili zako timamu.
That is when people make wrong choices of in life.
Ni hapo ndipo watu wanafanya uamuzi usiofaa.
Make wrong decisions in life.
Wanafanya maamuzi yasiyofaa.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
May no storm wave cause you to wander and to waver in the name of Jesus.
Wacha kusiwe na dhoruba yoyote ambayo itakusababisha kupotea kutoka katika jina la Yesu Kristo.
May you find the Spirit of God.
Wacha ukapate Roho wa Mungu.
May God continuously release upon you
Wacha Mungu akaendelee kuachilia kwako
His Spirit upon your life, so that you will be anchored in God.
Roho wake juu ya maisha yako, ili ukaweze kutia nanga katika Mungu,
You'll be sustained without fear.
ili ukaweze kudumishwa bila uoga.
The Spirit of God will keep away fear from you.
Roho wa Mungu ataweka mbali uoga nawe.
The Spirit of power will sustain you and cushion you against any effect of the enemy.
Roho wa nguvu ataweza kulinda kutokana na miale yote ya adui.
The Spirit of love will sustain you in God.
Roho wa upendo ataweza kukudumisha katika Mungu.
Loving God, worshiping God, praising God.
Ukiwa unampenda Mungu, ukimwabudu Mungu, ukimsifu Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina la Bwana.
And the last one,
Na la mwisho,
that in all things, in all suffering,
katika mambo yote, katika mateso yote, katika machozi yote,
in all tears, you will have a sound mind.
utakuwa na akili timamu.
You will have a sound mind.
Utakuwa na akili timamu.
You will have a sound mind.
Utakuwa na akili timamu.
You will have a sound mind.
Utakuwa na akili timamu.
You will have a sound mind.
Utakuwa na akili timamu.
You will have a sound mind.
Utakuwa na akili timamu.
A sound mind.
Akili timamu.
You remember the man that sang that song? Let us stand up on our feet. I can't finish this today.
Tukasimame kwa miguu yetu, siwezi nikaimaliza hii leo.
This is just introduction.
Huu ni utangulizi tu.
Salama roho
Salama rohoni mwangu.
It is well with my soul.
Ni salama rohoni mwangu.
Come on, lift up your hands.
Kainue mikono yako.
I don't know where you are today.
Sijui mahali ulipo leo hii.
I don't know whom the Lord is speaking to.
Sijui Bwana ananena na nani.
But today, in the name of Jesus,
Lakini leo hii kwa jina la Yesu,
you can activate the covenant promises.
unaweza chochea ahadi za agano.
You can receive the Spirit of God.
Unaweza ukampokea Roho wa Bwana.
We did not receive the spirit of fear.
Hatukupokea roho wa uoga.
You can have a sound mind.
Unaweza kuwa na akili timamu
as you work out blessings upon your life.
wakati unatendea kazi baraka juu ya maisha yako.
You can have a sound mind
Unaweza kuwa na akili timamu
as you go through life.
wakati unapitia maisha,
It doesn't matter where you are.
haijalishi mahali ulipo.
In the name of the Lord, the Lord can carry you.
Kwa jina la Bwana, Bwana anaweza kubeba,
The Lord can sustain you.
Bwana anaweza kudumisha.
You did not receive the spirit of fear, but the spirit of power.
Haukupokea roho wa uoga, lakini roho wa nguvu.
There is power for us that believe.
Kuna nguvu kwa wale wanaoamini.
There is power for us that believe.
Kuna nguvu kwa sisi ambao tunaamini.
There is a spirit of power.
Kuna nguvu wa roho wa nguvu.
Power that gives birth to miracles.
Nguvu ambayo inazaa miujiza.
Power that births miracles.
Nguvu ambayo inazaa miujiza.
Today in the name of Jesus.
Leo hii kwa jina la Yesu.
Oh, today in the name of the Lord.
Ndiyo, leo kwa jina la Yesu.
May the Spirit of God be released upon you to give you power, to give you power, to give you sound mind in that situation where you are.
Wacha roho wa Bwana ikawachilia juu yako, kupa nguvu, kukupa nguvu, kukupa akili timamu katika hiyo hali ambayo uliyo.
Don't give up, my brother.
Usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa dada yangu.
Don't give up, my sister. There is a spirit from God that sustains the children of God.
Kuna nguvu, kuna roho kutoka kwa Mungu ambaye anahifadhi wana wa Mungu.
There is a spirit from God that activates covenant promises.
Kuna roho kutoka kwa Mungu ambayo inachochea ahadi za agano.
There is a spirit from God that activates the redemption of God.
Kuna roho kutoka kwa Mungu ambayo inachochea kukombolewa kwa Mungu.
There are ways of God.
Kuna njia za Mungu.
There is a spirit from God
Kuna roho kutoka kwa Mungu
that works out miracles for them that believe and trust the God.
ambayo inatenda muujiza kwa wale wanaoamini na kumtumainia Mungu.
For them that believe and trust the Lord.
Wale wanaoamini na kumtumainia Mungu.
Today in the name of Jesus.
Leo hii kwa jina la Yesu.
Oh, today in the name of the Lord.
Leo kwa jina la Bwana.
Lift your voice, somebody.
Inua sauti yako.
Pray for the activation of the Spirit of God.
Omba kwa kuchochea wa roho wa Mungu.
Pray for the activation of the covenant of God.
Roho kuchochea wa agano la Mungu.
Pray for the activation of the covenant promises of God.
Omba kwa ajili ya kuchochea wa agano la Mungu.
In the name of the Lord.
Kwa jina la Bwana.
You are not forgotten of God. You are not forgotten by God.
Haujasahaulika na Mungu. Haujasahaulika na Mungu.
Today, in the name of Jesus, a door is opening for you.
Leo hii kwa jina la Yesu. Mlango unafunguka kwako.
A door is opening for you.
Mlango unafunguka kwako.
In the name of Jesus, you will not die in that storm.
Kwa jina la Yesu.
You will not perish in that storm.
Hautakufa katika hiyo dhoruba. Hautaangamia katika hiyo dhoruba.
Today, in the name of the Lord, receive the Spirit of God that gives you power.
Leo kwa jina la Yesu. Pokea roho wa Bwana ambaye anakupa nguvu.
Receive the Spirit of God that sustains you.
Pokea roho wa Mungu ambaye anakudumisha.
Receive the Spirit of God that will go ahead of you to open doors for you, to make a way for you.
Roho wa Mungu ambaye atakutangulia kufungua milango kwa ajili yako, kutengeneza njia kwa ajili yako.
In the name of Jesus, receive the Spirit of God that gives you stability emotionally and spiritually, psychologically, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Pokea roho wa Mungu ambaye anakupa udhabiti katika hisia na katika saikolojia yako katika jina la Yesu.
Be firm in the Lord and in the power of his might.
Kuwa thabiti kwa Bwana na katika nguvu zake,
Be established of God.
ukaweze kudumishwa.
Receive the Spirit of God that will give you establishment, that will give you ability to be kept of God again, to be kept of God again.
Pokea nguvu za Mungu ambaye atakuweka, ambaye atakupa uwezo ukiwa umehifadhiwa na Bwana, ukihifadhiwa na Bwana tena.
In the name of Jesus, wherever you be, I declare in Jesus' name, have a sound mind, have a sound mind, have a sound mind, have a sound mind.
Kwa jina la Yesu. Kila mahali ulipo, ninatangaza kwa jina la Yesu, kuwa na akili timamu. Pokea akili timamu. Pokea akili timamu. Pokea akili timamu.
I pray for somebody this morning, whatever you are suffering, whatever you are going through, I pray in the name of Jesus.
Ninaomba kwa mtu asubuhi ya leo, kile ambacho unaugua, kile unachopitia, ninaomba kwa jina la Yesu.
I declare the spirit of a sound mind to come upon your life, come upon your spirit.
Ninatangaza roho wa akili timamu kuja juu yako, kuja juu ya roho yako kwa jina la Bwana.
In the name of the Lord, may the Spirit of God sustain you and keep you to wait upon God until your season of deliverance, until the time and season of your redemption.
Wacha roho wa Bwana ikakudumisha na kukuhifadhi, kumngojea Bwana fikia nyakati za ukombozi wako, mpaka nyakati Na majira za ukombozi wako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I release healing to somebody's heart.
Ninapoachilia uponyaji kwa mtu sasa.
I command healing to somebody's life.
Ninaamurisha uponyaji kwa maisha ya mtu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord.
Kwa jina la Bwana.
Every being disturbed psychologically,
Kila anayesumbuliwa kihisia,
every warfare in your thoughts, I uproot it right now in the name of Jesus.
kila vita katika akili zako, ninaing'oa sasa hivi kwa jina la Yesu.
And I plant and I replace it with the sound mind, with the spirit of a sound mind, with the spirit of a sound mind, from the Spirit of God.
Ninaipanda na kuiongeza na akili timamu, na roho wa akili timamu, na roho wa akili timamu kutoka kwa roho wa Mungu.
In the name of Jesus, you will never make wrong decision.
Kwa jina la Yesu. Hautafanya maamuzi yasiyo sawa.
In the mighty name of Jesus, you will not be a victim of your mistakes.
Kwa jina kuu la Yesu. Hautakuwa mwenye makosa yako.
Because today, I command upon you, I release upon you the spirit of a sound mind.
Kwa sababu leo ninaamurisha juu yako, ninaachilia juu yako roho wa akili timamu, roho wa akili timamu.
The spirit of a sound mind. You will not be led astray. You will not be lost.
Hautawelekwa mrama, hautapotea,
Because this day, in the name of Jesus, I declare upon your life, receive a sound mind.
kwa sababu siku hii kwa jina la Yesu ninatangaza juu ya maisha yako, pokea akili timamu, pokea akili timamu, pokea akili timamu,
Receive a sound mind. Receive a sound mind. Receive emotional stability in the mighty name of the Lord.
pokea hisia zilizo thabiti kwa jina kuu la Bwana.
May you not waver in unbelief.
Usikose tumaini,
May you not waver in unbelief.
usiyumbayumbe katika kosa tumaini kwa jina kuu la Bwana.
In the mighty name of the Lord, receive today the spirit of a sound mind.
Pokea leo aka roho wa akili timamu, roho wa akili timamu.
Spirit of a sound mind. Wherever you be, whatever you do, I command the spirit of a sound mind to come upon you.
Kila ukuwepo, kila utendacho, ninaamurisha roho wa akili timamu kuja juu yako.
May your healing come.
Wacha uponyaji wako uje,
May you be preserved of God until the time of your redemption.
wacha ukahifadhiwe katika Bwana mpaka wakati wa ukombozi wako.
May the spirit of power sustain you, sustain you, sustain you, carry you through every seasons of adversity.
Wacha roho wa nguvu ikaweze kudumisha, ikakudumisha, ikakudumisha, ikakubebe, ikakupitisha kwa kila majira ya shida
In the mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante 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 Yesu.
Hallelujah. May the Lord carry you through.
Wacha Mungu akakupitishe.
I don't know what you are going through today.
Sijui ni nini unachopitia leo hii.
This word is for somebody.
Neno hili ni kwa ajili ya mtu.
Some of you are about to make critical decisions in life.
Wengine wenu karibu mnafanya maamuzi ya muhimu kwa maisha.
Some of you, you are pushed by conditions.
Wengine wenu mmesukumwa na hali.
You are about to make decisions that will shatter your life.
Uko karibu kufanya maamuzi ambayo yataharibu maisha yako.
Receive the spirit of sound mind right now.
Pokea roho wa akili timamu sasa.
I release the spirit of sound mind.
Ninaachilia roho wa akili timamu.
Some of you are about to make decisions of giving up, surrendering to evil forces and evil people.
Wengine wenu karibu mnafanya maamuzi ya kukata tamaa, ukijisalimisha kwa roho chafu na watu waovu.
Receive the spirit of a sound mind.
Pokea akili timamu.
Receive the spirit of sound mind.
Pokea roho wa akili timamu.
Receive the spirit that sustains children of God
Pokea roho ambaye anadumisha uwepo wa Mungu.
to await the activation of their covenant.
Ukiwa unangojea kuchochea kwa agano,
There is a promise for you.
kuna ahadi kwa ajili yako.
There is a promise of God for you.
Kuna ahadi ya Mungu kwa ajili yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Father, I give you praise.
Baba, ninakupa sifa.
I give you praise.
Ninakupa sifa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Just lift up your hands.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands. Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu,
I commit your people before you.
Ninaweka watu wako mbele zako.
And this moment, as I have spoken your word,
Na wakati huu, wakati nimenena neno lako,
I pray the Spirit an outpouring,
ninaomba Roho anayemwagika katika utele,
a spirit that drives away fear,
Roho ambaye anaondoa uoga,
a spirit that drives away fear, the spirit of power and of love,
Roho ambaye anaondoa uoga, Roho wa nguvu na upendo,
a spirit of sound mind
Roho wa akili timamu
upon the lives of your people.
juu ya maisha ya watu wako.
Them that are led of the Spirit are your children in the name of Jesus.
Wale ambao wanaongozwa na Roho ni wana wako kwa jina la Yesu.
I pray today that nobody shall make wrong choices and decisions.
Ninaomba leo hii na hakuna mtu atakayefanya maamuzi ya makosa,
But you, by your Spirit,
lakini kupitia kwa Roho wako
you will sustain them.
utaweza kuwadumisha, utawahifadhi wakiwa wanakungojea.
You will keep them waiting on you. I pray for activation of every covenant promise upon their lives.
Ninaomba juu ya kuchochea kwa kila ahadi, agano la ahadi
Be activated for their favor in the name of Jesus.
ikaweze kuchochewa kwa ajili yao kwa jina la Yesu.
May your blessings come their way.
Baraka zako zikakuja katika njia yao,
May your blessings come their way.
baraka zako zikawajilia njiani mwao sasa na hata milele,
Now and forevermore. In the mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Bwana.
Father, may you be exalted.
Baba, ukainuliwe,
May you be glorified.
ukatukuzwe,
Because you are worthy,
kwa sababu unastahili.
you are mighty, and you are awesome.
Wewe ni mkuu na wewe ni wa ajabu.
Be thou exalted and be thou glorified.
Wewe ukainuliwe na wewe ukatukuzwe,
For you are great and mighty.
kwa sababu wewe ni mkuu na mwenye nguvu.
You are an awesome God.
Wewe ni Mungu wa ajabu.
You are a glorious God, now and forevermore.
Wewe ni Mungu uliyetukuka sasa na hata milele.
As you restored Mephibosheth,
Vile ulivyorejesha Mefiboshethi,
may you restore each one of them.
wacha ukarejeshe kila mmoja wao
In the mighty name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of the Lord.
Kwa jina kuu la Yesu.
Father, I give you praise.
Baba, ninakupa sifa.
May each and everybody listening to me now,
Wacha kila mmoja anayenisikiliza sasa
and them that were watching online,
na wanaotufuata katika njia mbashara,
I pray for restoration
ninaomba kwa ajili ya urejesho juu ya maisha yao.
upon their lives. I pray for sound mind, even in such a time like this,
Ninaomba kwa ajili ya akili timamu hata katika nyakati kama hizi,
in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Father, we give you praise and we give you glory.
Baba, tunakupa sifa na tunakupa utukufu.
I command healing of every kind and every type
Ninaamurisha uponyaji ya kila aina
upon the lives of your people,
juu ya maisha ya watu wako
now and forevermore.
sasa na hata milele,
In Jesus' mighty name.
kwa jina kuu la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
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 Oh, hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, I have the spirit of a sound mind.
Mweleze jirani yako, niko na roho wa akili timamu.
Despite what I am going through,
Licha ya yale ninayopitia,
I have a spirit of a sound mind.
nina roho wa akili timamu.
Glory, glory be to God.
Utukufu, utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's time to give our offerings.
Ni wakati wa kutoa sadaka zetu.
Time to give our offerings.
Ni wakati wa